Baraza la Kitaifa la Udhibiti wa Maradhi hayo NSDCC limeanza kampeni ya kuelimisha wananchi, miungano ya wafanyakazi na wakuu wa sekta mbalimbali mashinani kuhusu namna ya kuzuia maambukizi mapya ya virusi na kupunguza vifo pamoja na kuondoa unyanyapaa. Akizungumza katika hafla ya Nyanjani Makueni, mkurugenzi wa mafunzo katika baraza hili Daktari Stephen Ndolo amesema kuimarisha ufahamu wa swala hili katika mazingira ya kazi kutasaidia katika kuwafikia kupunguza, kudhibiti na kumaliza dhana zilizopo, huku maradhi ya kifua kikuu yakitajwa kuwa juu miongoni mwa wanaume.
We are taking them through the issues that may arise in the workplace in terms of sensitization to HIV, testing opportunities, and also care, and what the employees and the employers need to do so that they can support the workers in prevention of HIV and other systemic diseases. And this includes access to information and also ensuring a safe working environment and also allowing them enough time to go for regular testing, and where they need the commodities like condoms being supplied in the workplace, this should also be supported in the various workplaces.
Change. Kwa sababu sasa vijana wengine wamekosa tu elimu, kuhamasishwa na kukumbushwa pia. Juu hata watu tulikuwa tumestuliwa tukiambiwa sasa hata madawa asikuje tena. Lakini sasa hiyo ni changamoto moja ama ni kitu moja tu ya kufanya hawa watu wasiingie sana mambo na ngono.
In our county, men are more affected with TB. One, just because of the health-seeking behavior. They come too late in our facilities, even when they are referred for the treatment. They are more exposed to most of the causative bacteria in their normal work, and also they visit most of the clubs and in a lot of what congested places.
Na katika juhudi za kudhibiti mazingira mabovu.